Ebana, leo habari ya mjini ukiingia Instagram ni kuhusiana na Sensema ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Na juzi hapa kuna watu wengi walihisi labda kuna kitu ambacho Rayvanny pamoja na Harmonize wanatutaarifu, kwa sababu kuna picha mbalimbali ambazo zilianza kupostiwa, lakini jana kuna video ambayo Harmonize alikuwa karibu kabisa na Rayvanny pale, wanapeana sifa kwamba wewe ni legend, umekaa kwenye muziki muda mrefu sana na unafanya vitu vikubwa kabisa. Na Harmonize sasa hivi kwenye muziki amekaa zaidi ya miaka 10 na Rayvanny ni kama miaka 9 hivi, na hawa wote ni watoto wa Diamond Platnumz. Yani haya yote ni mazao ya Diamond Platnumz, ambapo msanii Diamond Platnumz alianza kumtambulisha Harmonize kwanza na baadaye akaja na Rayvanny, lakini wote sasa hivi hawapo tena chini ya Diamond Platnumz, kila mmoja anajitegemea na vitu kama hivyo. Na kuna mwaka mmoja ambapo Rayvanny pamoja na Harmonize walitukanana sana, walirushiana matusi na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi wamepatana. Hivyo kupatana kwao, watu wengi walikuwa excited sana na walikuwa na furaha sana kuona kwamba ngoma yao itakuwaje. Sasa jana kwa mara ya kwanza kabisa wametambulisha wimbo wao unaitwa Sensema, na moja kwa moja watu wengi sana walikuwa wanasubiri kwa hamu sana, lakini hapa chini kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana baada tu ya kuachia wimbo huu wa Sensema. Asilimia kubwa ya watu wengi wanahisi labda pengine Rayvanny pamoja na Harmonize wamekuja kumpoteza Diamond Platnumz kwenye trend, kwa sababu sasa hivi habari ya mjini ni ngoma ya Diamond Platnumz ya Komasava. Ukienda kila sehemu, redio mbalimbali, hata hivyo kwenye chati mbalimbali za Afrika hapa, hii ngoma ya Diamond Platnumz inafanya vizuri sana kiukweli kabisa. Yani ni moja kati ya hit ambazo Diamond Platnumz hajatengeneza kwa muda mrefu sana. Hii ni ngoma ambayo inafanya vizuri na inampa furaha sana Diamond Platnumz. Sasa Harmonize pamoja na Rayvanny, mpango wao inasemekana kwamba ilikuwa ni kumdondosha Diamond Platnumz kwenye trend na vitu kama hivyo, na hilo ndio jambo ambalo mashabiki pia wanahisi kwamba sasa hivi muunganiko huu wa Rayvanny pamoja na Harmonize moja kwa moja una nia ya kumpoteza Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz bado anaendelea kufanya vizuri kabisa na hateteleki, na asilimia kubwa ya comments mbalimbali pale chini watu wengi wanasema hii ngoma tulikuwa tunaitarajia itakuwa kubwa sana, kumbe ni ngoma ya kawaida kabisa, na sidhani kama ngoma hii itaweza kuiangusha ngoma ya Komasava. Hilo ni jambo ambalo linaongelewa sana, na leo hii mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na mashabiki wa Rayvanny pamoja na Harmonize, kiukweli kabisa huko Instagram hapatoshi kabisa, kila mmoja anasema kwamba hapa Diamond Platnumz hawezi kudondoshwa na ngoma hii ya Sensema. Of course kama umesikiliza ngoma hii ya Harmonize pamoja na Rayvanny, moja kwa moja utaniambia unahisi kweli mashabiki wa Diamond Platnumz wako sahihi wanaposema kwamba ngoma hii itakuwa ni shida sana au ni kazi sana kuidondosha ngoma ya Diamond Platnumz ya Komasava. Basi tukutane hapo chini. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu. Hapo chini andika komenti yako na utaniambia kwamba wewe unakaa upande wa Diamond Platnumz au unakaa upande wa Rayvanny pamoja na Harmonize, ambao wote hawa ni wanafamilia wa Wasafi. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja, na asante sana, uwe na siku njema.